Ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 22, karibu RospaMedia. Jina langu ni Boniface Alphonse Mopwele na hii ni The Big Five. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli hii leo amesimamia zoezi la kuapisha viongozi walioteuliwa Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo viongozi hao walioteuliwa na kuapishwa leo ni pamoja na Idi Kamanta ameapishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha na kuchukua nafasi ya Mrisho Gambo. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Magufuli alisimamia zoezi la kuapishwa kwa kamishna msaidizi wa polisi ACP Edward Belele kuwa DC wa Monduli. Aidha, kupitia zoezi hilo, waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo amechukua hatua ya kumpongeza Mheshimiwa Rais Magufuli na kumshukuru kwa hatua aliyochukua kuwateua pamoja na kuapisha viongozi hao, kwani wanaongeza nguvu katika utendaji wa serikali. Vile vile alichukua nafasi ya kuwashauri viongozi hao kufanya kazi kwa kushirikiana na kila mtu kumheshimu mwenzake kwa nafasi yake. Na tukielekea huko Zanzibar, naibu waziri wa mambo ya ndani nchini Mheshimiwa Hamad Yusuf amekuwa mgombea wa 18 kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya urais Zanzibar kupitia chama tawala CCM. Na kabla hatujahitimisha The Big Five kwa siku ya leo, moja kwa moja twende tukatizame habari kuu iliyojiri nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo hii leo Hispania imeondosha amri ya muda mrefu ya lockdown iliyowekwa kwa ajili ya ugonjwa mlipuko wa COVID-19. Na huu ndio mwisho wa The Big Five kwa siku ya leo. Jina langu ni Boniface Alphonse Mapwele. Usisahau kusubscribe na kucomment channel YouTube at RospaMedia. Tukutane kesho muda wakati kama huu. Asante.